Kaka Morris ulilialia sana ili upate huyo mke mwema. Sasa leo umempata mke mwema. Aha.
Kusema kweli mpaka nifike hatua ya kumpata mwanamke, ambacho kilikosekana ni kuitwa mchawi. Tuvumilie, nyumba ikose changamoto, changamoto ni nyingi sana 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 sana. Endapo tukisimulia mabachela mambo tunayoyapitia katika ndoa, tunaweza tukawakata tamaa.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Bana, mambo ni vipi tena? Wakati mwingine tena niite East African Boy Chocho Brown akishua nikiwa katika maeneo yangu ya kujidai. Siku zote bwana, ukiniona nimesimama basi ujue kwamba niko na wakali, au sio bwana? Kama kawaida wawili hao na watazama hapa kwa wakati huu, na imani ni amazing sana kuweza kuwatazama. Na ni kwa mara yako ya kwanza unawatazama kupitia Sadi TV wakiwa wameungana kwa pamoja kama hivi. Taswira ni angavu zaidi bwana, anayetupa taswira hii hapa ni Mason Director ambaye yuko hapo kuhakikisha kwamba unapata burudani pale ulipopoa na familia. Niko na kakaangu lakini pia niko na dadangu. Sijamfahamu, hujamfahamu, watakwenda kujitambulisha kwamba ni akina nani ili tuweze kwenda sawa. Lakini kubwa zaidi ambayo imenifanya mimi kuweza kufika hapa bwana ni pamoja na yale maandalizi ambayo tupo nayo hapa kuanzia sasa hivi muda huu ambao unanitazama kwa wakati huu kupitia Sadi TV bwana, tarehe 12 mwezi wa 10 tunalo tukio la kihistoria linalowahusu wawili hawa hapa ambao ni wanandoa. We nani ubishe bwana, wanandoa wanakwenda kukumbuka miaka 10 ya ndoa yao, ina maana ni maadhimisho ya miaka 10 ya ndoa. Tuko nao hapa tukaona kwamba ni vizuri tuweze kuwasogeza hapo uweze kufahamu ni yapi ambayo wamekuandalia, lakini pia kidogo hata story yao ili uweze kusema kwamba bwana, yes, hawa bwana wanastahili kuweza kuweka sherehe hiyo hapo. Kwa hiyo tuko nao hapa mpaka baadaye kabisa. Ni East African Boy, hakikisha umesubscribe na kukumbatia Sadi TV kama channel yako pendwa ya kukupa burudani za hapa nyumbani. Najua unatamani kujua maisha mastaa wako. Tunaanza nao hapa. Habari yako kaka?
Safi.
Mzima.
Mzima.
Maisha yamekaaje?
Tunamshukuru Mungu kwa kuwa tumeiona jioni iliyo njema, na pia tunatazamia kuiona pambazuko iliyo njema pia.
Naamini sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Au ndo nimekosea? Ningeanza Bwana Yesu asifiwe ndo nijue hali ya familia.
Amna, yote ni sawa tu, wala hujakosea.
Asante sana.
Ndio.
Habari yako dada?
Nzuri.
Mzima.
Mzima.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Una sauti ya uimbaji.
Asante.
Sawa, natamani kuweza kufahamu unaitwa nani ili kuweza kuwafahamisha watu wanaokutazama kupitia Sadi TV kwa wakati huu.
Mimi naitwa Fatuma Morris.
Tuma Morris.
Yeah.
Kaka unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Morris Ishibisamo. Ishibisamo.
Sawa, wakazi wa Tee. Au kuna namna tunahama hivi miaka kadhaa hivi mbele?
Amna.
Tutakuwa hapa hapa.
Kama kawaida.
Asante sana. Moja kati ya tukio ambalo limeweza kunifanya niweze kuwatembelea ni pale ambapo nilikwenda kupata taarifa kamili ambazo zinaeleza maadhimisho ya miaka 10 ya ndoa yenu. Bimdada anatamani kuweza kufahamu kwamba wewe kupitia hili hapa maandalizi yalikuwaje na wazo la kuweza kuweka sherehe hii hapa ilitoka kwa nani?
Kwa mume wangu.
Ulilipokeaje baada ya mume kukuambia bwana, mke wangu inabidi toke kitu kama kumbukizi fulani hivi la ndoa yetu?
Mimi nilichukulia tu vizuri, nikafurahi. Maana ni kumbukumbu. Hata watoto wetu watahadisia mbeleni.
Na hii imekwenda kufadhiliwa na watu wazito na imani tukio litakuwa ni kubwa lenye ukubwa wake. Kaka Morris, natamani kuweza kufahamu kipindi wazo linakujia ulikuwa katika mazingira gani mpaka ikafikia hatua kuona kwamba bwana ni lazima nimshirikishe ubavu wangu sasa wa kushoto.
Sawa, unavyosema ni vizuri. Unajua binadamu anapitia changamoto nyingi sana, na katika kitu unachokifanya kiwe kibaya kiwe kizuri, lazima ukiachie historia, kwa sababu watakaokuja nyuma yako wafahamu ya kwamba kipindi baba bado anapumua kulikuwa jambo fulani kama hili alilolifanya kipindi hapo na mama. Ya hiyo ndoto nikaipata tu kwa emergency, Niseme emergency. Baada ya emergency nikaa nimeijengea kabisa rohoni. Itakapofikia nimetimiza miaka 10 ya ndoa mimi na mke wangu, lazima nifanye kitu fulani, ulimwengu ushangae yani, kama kawaida.
Amen. Kaka Morris bwana, baada ya kupitia misukosuko anasema kwamba ndoa bwana ni milima na mabonde, yani unapanda na kushuka, ukishuka ukashuka kabisa ndo mwanzo wa kuachana. Kaka Morris bwana, miaka 10 kwenye ndoa ameamua kuweza kuweka tukio la kihistoria. Natamani kuweza kufahamu Shem kama Shem, jaribu kumuulizia Morris ambaye ni mume wako sasa hivi, mlikwenda kuzungumza ile kwamba tutapendana mpaka tunakufa, si mliweka hicho kiapo?
Ndiyo tuliweka.
Sawa, sasa hivi miaka 10, ina maana safari bwana imekuwa, ilikuwaje kwanza miaka 10 hapa ya ndoa?
Ndoa bana. Ndoa haikosi changamoto, lakini ni kuvumilia. Wazazi wetu walivumilia mpaka wakafika uzeeni, na sisi lazima tuvumilie.
Vumiliana. Kwa ushauri sana au ndo vile tunashauriana sisi wawili?
Shauriwa na wazazi.
Kweli. Sasa kaka Morris, unaweza ukajaribu kumuuliza Shem kwamba kama anakumbuka swali lolote kwamba mwanzo sasa wa mahusiano yenu kabla hujafikia ndoa sasa, kuna zile lazima mpendane kwanza, mwanzie mahusiano na baadaye ndo mfikie kwenye ndoa. Natamani kuweza kufahamu kwa upande wako wewe, unaweza kuwa na swali gani ambalo unaweza kumuuliza shemeji kwa wakati huu ili aweze kutujibu au kukujibu wewe ili kuweza kuhakikisha kwamba kweli mke wangu kumbukumbu anazo.
Sawa, unavyosema ni vizuri. Najua mtu aliyepitia tukio fulani au mwanzo wa maisha, mfano kutoboa au kufeli, ni vigumu sana mtu kusahau. Ni vigumu sana kwa sababu mwanamke ni mtu ambaye ana uwezo wa kunakili sana ya kuliko mwanaume. Mimi nadhani yani mpaka muda huu sikuwagi nakumbuka mwezi wala tariki.
Ukumbuke.
Hamna, lakini nakumbuka tu matukio ambayo tulipitia pitia katika bado tunachumbiana chumbiana, yani mapenzi moto moto yani.
Moto moto.
Ya sijui kama mama hivi unaweza ukawa unakumbuka mwanzo mpaka kufika hapa tulipo.
Nakumbuka baba, maana kipindi tulikutana shule. Ukanisimamisha, kaanza kuniambia pale, mimi nikakataa. Nikasema hapana, sitaki, bado nasoma. Kipindi hicho ndo akang'ang'ania sasa, mchimba kaburi achoki.
Hachoki, mpambanaji pia hachoki. Wagombanao ndio wapatanao, inazungumzwa hivi.
Ndo hivyo. Sasa kulifikia kipindi mimi nikamchukia sana tu. Yani nikimuona anakuja mbele yangu kule, yani kuona kama vile nimekutana na shetani nini.
Yeah.
Sasa nashindwa kuelewa mimi kipindi nilimpenda nikampenda nikampenda.
Kabisa.
Yani
Uambiwi sasa hapo. Ilikuwa safari, kuna zile kukata tamaa kwa wanaume kwamba nimefuata, bwana kazingua, niache kwanza. Kwa kaka Morris yenyewe ilikuwaje?
Kusema kweli mpaka nifike hatua ya kumpata mwanamke
Hebu kiatu kilisema.
ni mengi, ni mengi sana, ni mengi kwa sababu ambacho kilikosekana tu ni kuitwa mchawi.
Naamini.
Unajua ng'ang'anizi huwa naitwa mchawi sometime.
Kabisa.
Yeah, hicho tu ndo kitu ambacho kilikosekana. Lakini namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu, bahati ya mtu haipotei.
Kabisa.
Hata ukiwa porini wapi wapi, hata ukiwa umevalia nguo za kuchakaa, bahati ya mtu ni bahati ya mtu tu. Basi kwake niseme ilikuwa kama bahati kumpata, na licha ya changamoto kuwa nyingi zaidi sana katika maisha, lakini tulipendana. Na baada ya kupendana, penzi kweli tukazama kwenye penzi kabisa.
Zito.
Yaani mpaka unaona wazazi wanaongea, lakini ni kama maji kwenye mgongo wa bata vile ya bro.
Naamini.
Wewe unajua mtu akishapenda, si unajua tena.
Kabisa.
Ya hashauri.
Kuna ile namna, kuna namna wanasemaga kwamba hata shuleni huwezi kufaulu bila kupitia mitihani. Labda pengine kwenye ndoa yenu Ilikuwa ni mitihani kwanza ili uone kwamba Morris utafaulu.
Hiyo ni kweli. Hii ni kweli, mitihani ilikuwepo, maneno yalikuwa mengi, mpaka nikaambia wazazi wa kwamba mambo ya kusema eti nimchague mwingine mwanamke, na wakati mimi nimeshazama katika penzi nzito na yule mwanamke, niacheni tu, kama ni kasoro nitaziona mbele kwa mbele.
Naamini
Ya, kwa sababu wanawake ni wengi, nikiona kasoro zimenishinda kuvumilia, basi nachukua maamuzi ya kumuoa mke mwingine.
kabisa.
Mimi sio mtu ya kwamba nitang'ang'ania pale pale, sitotembea wala sitofanyeje, sitotamani, hapana. Lakini ninamshukuru Mungu mpaka kwa muda huu, basi ahimidiwe hala, aishie mahali pa juu peke yake.
Naamini. Asante sana. Kuanzia mwanzo mpaka ikafikia hatua ndoa, na imani upendo ulikuwa ni mkubwa sana. Ukakubali kwa moyo wako. Sasa bwana, natamani kuwa Mrs. Morris. Hatimaye umekuwa. Kipindi cha ndoa yako au ndoa yenu wewe na Morris, kipindi mnafunga ndoa, unakumbuka kitu gani ambacho kilikuwa ni cha kihistoria ambacho kila ukikaa kinajirudia hivi akilini?
Mimi na Morris hatujafunga ndoa.
Mungu anawaepushia kabisa.
Mungu yupo.
Mtu wa dini sana.
Sana.
Mwimbaji hivi.
Mwimbaji.
Morris naye pia mwimbaji.
Ya, na mimi ni mwimbaji pia, lakini bado nimetulia tulia kwanza.
Morris kitu gani ndugu yangu?
Wewe unajua mambo mengi ndugu yangu, ukishakuwa na familia kichwa kinawaka moto.
Kabisa.
Ya, kichwa kinawaka moto, majukumu ni mengi sana, mara ufanye hiki, mara hichi. Lazima vitu vingine unavipunguza ile kasi kidogo.
Kabisa. Kuelekea siku ya tarehe 12 mwezi wa 10 sasa, ambako mnakwenda kuadhimisha kuweka kumbukumbu za miaka 10 ya ndoa yenu tangu mlipokuwa mke na mume, mnakwenda kukumbuka sasa. Umejiandaa vipi kaka Morris, lakini pia watu nao pia watarajie mambo gani ambayo kwa upande wako wewe umekwenda kuwakabili vilivyo kabisa kuhakikisha kwamba siku hiyo inaenda poa?
Sawa. Unajua apangaye ni Mungu. Sisi binadamu ni kutimiza tu. Ikiwa Mungu atasema kwamba tutafeli, basi hakuna jinsi. Lakini nina imani na Mungu ninayemwabudu kila siku, atawezesha jambo na litafanyika, na mipango ya shetani itashindwa. Ndio. Kwa hiyo wategemee kitu kizuri, maandalizi yapo poa. Wasikate tamaa, waje wa enjoy kama kawaida.
Asante sana.
Ya, waje wa enjoy na furaha sana, tena sana tu. Unajua wahenga walisema kwamba usiaidie kitu ukiwa na furaha, wala usiongee neno ukiwa na huzuni au ukiwa na hasira, ila wenyewe tu waje wajionee.
Kwani kitawaka sana.
I say.
Morris atacheza kama Mfalme Daudi, kucheza mpaka nguo zikamvuka.
Yaani usishangae hata mimi nikaa nitamshinda zaidi sana.
Asante shemeji, kwa upande wako wewe kuelekea siku hiyo hapo, kwa upande wako wewe ni mambo gani ambayo unaweza kuwaambia wadau kwamba jambo hili na hili lazima litakuwa ni zaidi na zaidi, lazima watu kufurahia?
Naomba kwanza wakaribie na wakaribisha. Mungu akijalia kila kitu kitakuwa poa. Mambo tu yatakuwa vizuri, maandalizi yapo vizuri.
Kuelekea siku hiyo, mambo gani ambayo unatamani yasiweze kuonekana au kutokea kabisa?
Siku hiyo sitaki pombe ziwe. Kutakuwa vinywaji tofauti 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 na pombe.
Kabisa.
Maana mimi si Mkristo.
Watu wa Mungu bwana, hata mimi mwenyewe si unaniona bwana. Asante kwa kumaliza hivi dada yetu ambaye ni Mrs. Morris. Na imani kwamba siku hiyo tutakwenda kuburudika vya kutosha, lakini natamani pia uweze kuaga, maana hata tukizungumza mengi hatumalizi leo, kwa sababu sisi tutakuwa ni wageni wenu mara kwa mara kuhakikisha kwamba pengine Morris anaweza akaleta jipya kwamba siku hiyo bwana alikeni hata marais wa nchi zingine huko waje hapa, tunaweza tukalifanya hilo swala. Lakini kwa upande wako natamani uweze kuwaaga wadau wanaokutazama kupitia Sadi TV kwa kidogo ya wimbo ambao waga unapenda sana kuimba nyumbani.
Aya, mimi kwa upande wangu nawaambia tu wa ndugu zangu, wasichana, wa mama kama mimi, tuvumilie. Ndoa ni kuvumiliana. Ni kuvumiliana nao wafike Malengo kama nilivyofikia mimi. Kaka Morris ulilialia sana ili upate huyo mke mwema. Sasa leo umempata mke mwema. Aha. Ndo mimi huyu mke wa kaka Morris.
Asante sana bwana. Kwenye kionjo cha kukuaga wewe, kapiga wimbo ambao unamhusu mume wake kwa kumwaga shem, lakini pia na watu ambao wanatutazama kupitia Sadi TV.
Sawa, niseme tu shukrani, shukrani ndugu zanguni. Unajua safari bado ndefu, bado ndefu. Sio kwamba tumefika kikomo, hapana. Ila tu cha muhimu tuombeane dua tufike mwisho wa safari. Mmoja mzike mwenzie kama kawaida. Najua mkishafanikisha mmoja kumzika mwenzie, basi hiyo ndio itakuwa kikomo zaidi sana cha safari. Lakini ikiwa kwamba nyote bado mpo, bado safari inaendelea kama kawaida.
Kwa wanandoa hivi, neno lolote la
Ya, unajua lazima tuvumilie. Tuvumilie, nyumba ikose changamoto, changamoto ni nyingi sana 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 sana. Endapo tukisimulia mabachela mambo tunayoyapitia katika ndoa, tunaweza tukawakata tamaa. Lakini karibuni, karibuni sana katika safari ya ndoa.
uvumilivu unahitajika.
Uvumilivu ndio kitu muhimu zaidi sana.
Asante sana bwana kaka Morris, Mrs Morris, tarehe 12 mwezi wa 10, balaa zito sana, so si kwa kukosa bwana, tutakusogelea hapo ulipo kupitia Sadi TV, lakini pia na hao ndo waandaaji wa shughuli yenyewe. Unakosaje sasa? Kimfano East African Boy bwana kwenye mic, nyuma kamera Mason director mkali wao wa wakali Mr. Makala Kavakava, we nani nani anabisha. Kama kawaida, tukutane next time, bye bye.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.